Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha itakuja alama ya kengele. Asante.
Almost 30% ya GDP ya nchi yetu. Development budget ya sekta ya kilimo ni bilioni 94 ambayo ni sawasawa na almost 0.8 ya total budget ya development ya budget ya maendeleo. Kweli sekta inayochangia almost 30% ndiyo inatengewa chini ya 1% ya bajeti nzima ya maendeleo. Sekta ambayo inaajiri kati ya 60% mpaka 65 mpaka 70 ya Watanzania ndiyo inatengewa chini ya 1% ya bajeti ya maendeleo. Sekta ambayo ina supply 70% ya viwanda vyetu inatengewa chini ya 1% ya bajeti ya maendeleo. Mwenyekiti, jambo jingine la kusikitisha, sekta hii imeendelea kuonewa katika nchi hii kwa muda mrefu na sio sahihi. Mwenyekiti, sisi wabunge hasa wa Chama cha Mapinduzi tuna wajibu wa kumlinda mkulima. Mwenyekiti, Shinyanga, Tabora, Kigoma, Mwanza, Simiyu, Katavi, Mara, Rukwa, Ruvuma, huku kuna mkulima na mfugaji.
Mwenyekiti, taarifa.
Ili mkulima aweze kulima mahindi heka moja anahitaji inputs zifuatazo. Trekta kulima mara mbili anatumia shilingi 90,000, haro atatumia shilingi 35,000, kupanda atatumia shilingi 30,000, kupalilia atatumia shilingi 60,000 mtoto. Ili aweze kupanda mahindi anahitaji mfuko wa jumla ya kilo 8 ambayo atatumia shilingi 45,000. Bado ataweka mbolea ya kupanda na kukuzia. In total anatumia 550,000. Leo mahindi ni shilingi 150 kwa kilo. Cost per unit ya production yake ni shilingi 500. Leo tumeletewa pamba, mtu anaitwa Galagaja. Mwenyekiti, Galagaja kule Usukumani ni middleman. Huu ushirika ulioletwa kwenye pamba, mwenyekiti, hauna mtaji. Ziara ya kwanza ya kiongozi wa ushirika anaenda kuuliza hivi, mwenyekiti, alienda Kishapu mmoja, eti inakuwaje wafanyakazi wa Shireku hawalipwi mshahara? Nyinyi Shireku mna shamba? Mna shamba. Turudishe, tufanye mambo yafuatayo. NFRA apewe fedha aliyoomba. Solution. Swali la pili.
Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha itakuja alama ya kengele. Asante.